Moto huo bana haijulikani umetokana na nini. Sisi tulishtukia tu moto umeshakuwa mkali sana. Ndio tukafanya jitihada za kuokoa lakini ikashindikana. Zimamoto tuliwapa taarifa, wakaja wakakuta moto umepoapoa, wakazima maji akaisha, baadaye akarudia maji ndio akamalizia kuzima. Nguruwe alikuwa kama 100 na yaani kwa wale nikipiga mahesabu haraka haraka kama milioni 40 au 45.
Naitwa Damas Magumba, ni mkazi wa 14 Kambarage. Kwa kweli kwa tukio kama hili hapo kwa jirani yetu iliyofanyika hapa, ni kitendo cha kikatili sana. Kama umefuga wanyama wako, mfanyabiashara, mwisho wa siku nakuta vitu kama hivyo vimefanyika hivi, nahuzunisha sana. Sijajua kama ni shoti ya umeme, aidha ni mafuta ya taa, aidha ni petroli, sijaelewa kama ni kipi kilichofanyika kufikia hapa kuchoma moto hapa.
Nimesikitika kwa kweli, mtu kama nimesikitisha toka nimefika hapa sijawahi kuona tukio kama hili. Nadhani tu ni wivu kwa kweli. Wamekuwa na chuki maana yani hawataki yani ukiwa na kitu labda ukamzidi mtu basi ndo nani ndo wivu naanzia hapo. Ni wivu. Kwa mfano kama mimi mume wangu anafanya kazi mgodini, anaemea, yani kama mwisho wa mwezi wa akinipa hela nikaenda kuemea basi ni tatizo. Na mimi sijakaa humu muda mrefu, lakini sasa nimekuwa nikisikia hivi, wewe unafanya kazi gani au unaishi wapi? Kwa hiyo yani inakuwa ni wivu, hata kama ukichukua tu usafiri utoke hapa labda ufike mjini usafiri, shida tu.
Naitwa Maulidi Mrisho, mwenyekiti wa serikali ya mtaa 14 Kambarage. Tukio la kwanza lilikuwa ni hili ambalo nimepigiwa simu asubuhi, unaona kwamba kuna ajali ya moto King'ora. Jana nimekisikia usiku, unaona, kujaribu kuwasiliana na watu. Sasa namba ambazo nilikuwa nazo ni mbali kidogo na eneo hilo, wakasema kwamba wao hawana taarifa hiyo. Sasa moshi nikawa naona kwa mbali, nikarudi ndani nikalala. Asubuhi ndo napigiwa simu kwamba kuna ajali ya moto hapa imeunguza nguruwe. Nimefika hapa hivi nikapata maelezo jinsi ilivyokuwa, nilikuwa kuangalia mifugo ambayo imeungua. Baadaye ndo napata taarifa nikiwa hapa kama kuna vijana hapa anafanya vurugu, anavunja vunja milango na vitu, na hiyo hali ambayo inataka kujitokeza. Unajua wivu ni kitu ambacho kiko kwenye hisia. Unaona, inawezekana wanakisema hivyo kwa sababu lakini kwa matukio yanayofanyika ya kuonana wivu naanza kusema kwamba labda kwa hili unaweza kulihusisha hivyo, lakini hakuna tukio jingine kama hili ambalo limetokea tofauti na hili, kwamba kuna mtu labda ana mali yake imeharibiwa kwa sababu tu ambazo hazieleweki eleweki. Kama lilitokea mimi sina taarifa, lakini kwa taarifa ambayo nimeipata ni tukio kama hili. Kwa kweli hili linasikitisha kwa sababu mpaka dakika hii hatuwezi kuchukua yani kupata ukweli kamili mpaka vyombo vinavyoshughulika na mambo kama haya wafanye uchunguzi, itabainika. Tunaweza kusema wivu, tunaweza kusema hiki, lakini wenyewe watafanya uchunguzi, wataona kwamba nini kimefanyika. Lakini kuchukulia kwa ujumla kwamba mtaa huu kwamba tunaoneana wivu ndio maana tunaharibiana mali, sijui kama ni sahihi. Na mimi sikubali hilo, sikubali kwa kweli. Kwangu mimi kwamba hivi hapa ninachoangalia kwamba hivi kidogo kwenye ulinzi tumelegalega. Unaona, right, kama tungekuwa na ulinzi imara, kwa sababu hata hao waliofanya hivyo wasingeweza kupata nafasi. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wana 14 Kambarage tuimarishe ulinzi. Na mimi kama kiongozi nafikiri hilo ndo naona kama ndio tatizo kubwa ambalo naliona ambalo naenda kulifanyia kazi. Katikati hapa tumelegalega sana. Matukio mengi sasa hivi yanaibuka. Kwa hiyo hata hili mimi nalihusisha na kutokuwa na ulinzi, lakini mambo ya wivu sidhani. Lakini ulinzi umezorota, madhara yake ndo haya yanayotokea.